Katika mchakato au kwenye harakati za kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara tarehe 9 mwezi wa 12 2022, na serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu ilitoa maelekezo kuhusiana na namna ambavyo tunapaswa kuadhimisha maadhimisho haya kwenye ngazi za wilaya na halmashauri. Wananchi na serikali kwa ujumla tunavyoenzi uhuru wa miaka 61 uhuru wa Tanzania bara. Na kwa wilaya Makete tukishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, vikosi, kamati za ulinzi na usalama, kamati ya ulinzi na usalama yote ya wilaya, taasisi zote za serikali pamoja na wananchi, tuliweka ratiba yetu ya wiki hii, na leo hii tarehe 6 mwezi wa 12 tulipanga tuwe na tukio la kupanda miti kwa ajili ya kuenzi basi uhuru wetu wa miaka 61 uhuru wa Tanzania bara, kwa kupanda miti kama kielelezo cha utunzaji wa mazingira katika maeneo yetu. Sasa kwa ratiba tulioipanga, tulipanga tupande miti katika eneo la kituo cha polisi Makete, kituo kikuu cha polisi wilaya ya Makete. Kuna eneo hapa lipo hapa kubwa ambalo lote kwa maana ya kulinda mipaka ya kituo hiki tumepanda miti zaidi ya 700. Na miti 700 hii tunatarajia, kwa sababu Makete tuna hali ya hewa nzuri, mvua zinanyesha, miti yote itapona. Miti yote itapona. Na kwamba wito kwa wananchi wanaokaa kwenye maeneo tuliyopanda hii miti, waitunze hii miti, wasiihujumu, wasing'oe. Leo tulikuwa na ratiba ya kufanya usafi. Tumefanya usafi kwenye hospitali yetu ya wilaya Makete, tumefyeka majani pale, tumechoma majani yaliyokauka, tumetoa makopo, makaratasi na matakataka yote ambayo yasiyotakiwa kwenye eneo la hospitali. Hayo ni moja ya ratiba tuliyoipanga kwa ajili ya kuadhimisha miaka 61 ya uhuru, na wiki hii matukio yataendelea na mwisho wa siku tutahitimisha kwa hiyo tarehe 9. Kwa usafi uliofanyika hospitali tunaamini kabisa umekuwa na manufaa na faida kubwa, kwanza kwa mandhari yenye hospitali pamoja na wagonjwa waliopo kwenye hospitali hiyo ambao wanaendelea kupata huduma pale. Wito wangu, tumefanya usafi kwenye hospitali ya wilaya kwa maana ya taasisi moja tuliyoichagua kwa ajili ya usafi huo. Lakini maana yake nini? Maana yake kila mtu kwenye eneo lake, eneo la makazi, eneo la biashara na maeneo mengine yote, lazima tudumishe usafi wa mazingira yetu.
Zaidi niwapongeze wote tulioshiriki katika kuadhimisha hii miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika, lakini pia nizidi kuwasihi wana Makete kwa ujumla, tutumie vizuri hizi mvua zilizoanza, tupande miti ya kutosha kwa maana ya kutunza mazingira yetu. Panda miti unaostahili kupandwa katika eneo linalostahili kupandwa mti. Tusipande miti ambao kwenye maeneo ya mashamba ya mazao ya chakula. Lakini pia tusipande miti ambao, tusipande miti ya kigeni kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, na vile vile tupande miti katika eneo, panda mti unaostahili kupandwa katika eneo linalostahili.
Hii miti tumeipanda ili eneo la kituo cha polisi kwa ajili ya kulinda mipaka yetu ya kituo cha polisi. Rai yangu kwa wananchi wa hapa Dombwela ambao wanaishi hapa, ninachokiongea, waache kabisa kupeleka mifugo kwenye eneo hili hapa. Kama hawajawahi kufanya kazi kijeshi, hawa wanaotarajia kuchungia ile eneo watafanya hiyo kazi kijeshi. Wakipeleka hapa mifugo kiangazi, watapanda miti kiangazi mpaka nani yote ikue. Ni waombe, sio utani. Jambo lingine, leo tunatunza mazingira. Mazingira ni kupanda miti na kuitunza miti.